Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Ubungo, naona uko hapa kituo cha kati cha polisi jijini Dar. Unaweza kusema chochote kuwepo kwako hapa?
Msingi tu ni kwamba tumekutana na kiongozi wa upinzani na mwenyekiti, tumefanya mazungumzo naye asubuhi, na sasa hivi tunasubiri kwa sababu polisi wameendelea kushikilia msimamo kwamba wanataka kutekeleza amri ya mahakama ya kumpeleka mahakamani Arusha. Kwa sasa tunasubiri hapa ili kuweza kuhakikisha haki zake zinalindwa kwenye ngazi zote, na tayari tumekushafanya mawasiliano na wanasheria wetu, na wenyewe watahakikisha kwamba katika hatua zote ikiwemo hatua ya kusafiri kwenda Arusha haki zake za msingi zinalindwa. Lakini jambo kubwa ambalo tunalifanya vile vile ni kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za haraka kuweka msukumo ili aweze kutoka mapema, kwa sababu tunaelewa umuhimu wake katika kipindi hiki cha kuelekea bunge, yeye kama kiongozi wa kambi, na tunajua kwamba mambo yote haya yanafanyika vile vile ili kukwaza jitihada za kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa sisi tutasimama kidete kuhakikisha kwamba haki zinalindwa na tunarudi kuendelea na wajibu wetu wa kuwatumikia wananchi bungeni.
Kwa mwananchi kama mimi ambaye sijui kanuni za bunge, je, sheria inasemaje ama mwananchi unamweleweshaje kuhusu hiki kitendo kilichotokea?
Kwanza ieleweke kwa mujibu wa sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge ambayo imetokana na mamlaka yaliyomo kwenye ibara ya 100 ya katiba ya nchi yetu, inazungumza kuhusu taratibu za kumkamata mbunge pale ambapo vyombo mbalimbali vinataka kumkamata mbunge. Sasa hizi taratibu katika jambo hili hazikufuatwa, kwa sababu ikumbuke mwenyekiti ama kiongozi wa upinzani amekamatwa wakati tukiwa kwenye ratiba ya kibunge. Alikuwa kwenye vikao vya kamati za bunge na tunajiandaa sasa kwenda kuanza mkutano wa bunge na imetolewa hii amri ya kukamatwa. Na amri hii kwa kweli imekwenda kinyume na makubaliano ambayo yalifikiwa kati ya yeye pamoja na hakimu, sio yeye tu na wabunge wenzake waliokuwa mahakamani, kwamba wabunge waendelee na kazi zao za kibunge na wasitokee mahakamani mpaka taratibu za ratiba hii ya bunge zitakapokamilika. Lakini ghafla tu hakimu akatoa agizo kinyume na makubaliano ya awali ya kuwataka mahakamani. Sasa sisi tukaona kabisa kwamba hili jambo lina sura vile vile ya kukwaza kazi ya kambi ya upinzani bungeni, na tukataka taratibu nyingine ziendelee na yeye aruhusiwe kuendelea na kazi za kibunge. Na lingine kubwa zaidi ni kwamba jeshi la polisi wao wanachokisema tu ni kwamba wanatekeleza agizo la mahakama. Sasa hii nao kuna mambo mengi sana yamejificha, kwa sababu kuna maagizo mengi ambayo huko nyuma yamewahi kutolewa kwa jeshi la polisi, lakini jeshi hayakuyatekeleza maagizo ya mahakama. Inashangaza haraka ya agizo hili, wakati ambapo maagizo mengi sana huwa wanayapuuza. Kuna haki nyingi za msingi za wananchi zinatolewa na mahakama, na mahakama inaagiza vyombo vya dola vitekeleze, lakini vyombo vya dola havitekelezi. Hapa sasa ndio jeshi inasema tunatekeleza kanuni na sheria kwa mstari. Lakini hata kama jeshi lingekuwa linataka kutekeleza taratibu, nimewaeleza watu wa jeshi la polisi, viongozi wa juu wa jeshi la polisi, nimewaambia kwamba kuna ubaguzi. Wanasema wao wanafanya kazi yao kitaalamu, nimesema kwamba wanafanya kazi yao kiubaguzi, kuna double standard, kwa sababu tuna ushahidi, na mimi nilionyesha mbele ya waandishi wa habari barua ikitoka jeshi la polisi ikielekea kwa katibu wa bunge, ikimuomba katibu wa bunge amruhusu mbunge wa CCM anayetuhumiwa kwa kesi ya mauaji ili aende polisi kujieleza. Sasa inapokuja wabunge wa CCM wanatafuta kwanza kibali cha kutoka kwa katibu wa bunge ili spika aweze kuruhusu. Lakini inapokuja wabunge wa upinzani ili kuwadhalilisha, kufanyaje, wanawakamata ovyo ovyo, wanawapiga, wanafanya mambo kama haya ambayo ni kinyume na taratibu. Na mimi kwa nafasi yangu kama katibu wa wabunge wa Chadema nimemwandikia rasmi spika barua kabla hata hili jambo halijatokea, nikimueleza mtiririko mzima wa namna ambavyo vyombo vya dola vinadhalilisha hadhi ya bunge. Kwa sababu mimi niseme tu kwamba ukidhalilisha hadhi ya mbunge mmoja unadhalilisha hadhi ya bunge kama taasisi, sababu watu watakuwa sasa wanaona kwamba kumbe wanaweza vyombo vya dola vinaweza kuona vikachezea tu watu hawa ambao wamechaguliwa na wananchi kuwawakilisha, ambao wanalindwa kwa sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge. Kuona subiri vile vile jibu kutoka kwa spika, kwa sababu nimemtaka vile vile naye achukue hatua kutokana na jambo hili ambalo lina sura ya ubaguzi, lakini vile vile ina sura ya unyanyasaji wa wabunge wa kambi rasmi ya upinzani. Orodha ni ndefu sana, wabunge wa Chadema, wakina Ndesamburo, wakina Selasini, wakina Tundu Lissu, wakina Opulukwa, wakina Esther Matiku, lakini mpaka mbunge mmoja wa Kafu naye Magdalena Sakaya naye amekamatwa na kuwekwa rumande. Kwa hiyo Hiyo orodha ni ndefu, lakini iko kwa wabunge wa upinzani. Inapokuja swala la wabunge wa CCM, jeshi la polisi inatenda tofauti. Kwa mimi nimewaeleza wazi kabisa kwamba huu ni ufanyaji kazi wa kiubaguzi na kwa kweli ni double standard, na jeshi la polisi inapaswa kuchukua hatua sahihi. Sasa sisi kama kambi ni wazi kwamba tutakwenda kuchukua hatua za kibunge. Hili jambo halitaisha hivi hivi. Jambo la kupigwa kwa wabunge wetu, kudhalilishwa kwa wabunge wetu na kukamatwa kamatwa ovyo halitaisha hivi hivi hivi. Tutahitaji hatua za msingi ziweze kuchukuliwa, na kwa kuwa tuna mahali tunaweza kuwashika kwenye kupitishwa kwa bajeti mbalimbali za wizara mbalimbali, tutakwenda kukumbana nao huko bungeni. Wakati huo huo tumetoa mwito kwa chama, sababu wabunge hawa wametokana na chama. Wa sisi wa CHADEMA wametokana na CHADEMA, wa CCM na wapendelewa wametokana na chama chao cha CCM, na wa vyama vingine wametokana na vyama vingine. Lakini sisi kwa sababu chama chetu kinaamini kwenye falsafa ya nguvu ya umma, na kwa kuwa ibara ya 8 ya katiba inasema mamlaka yote yanatoka kwa umma, pamoja na ruti ya kibunge na shughuli za kibunge, hatutaishia hapo tu. Tutalipeleka hili swala kwa wananchi. Tutakwenda kuunganisha nguvu ya umma kwa njia tunazozifahamu sisi ili kuhakikisha kwamba hali hii inakomeshwa, ili wabunge waweze kuwa na uhuru wa kutumikia wananchi badala ya kila mara kusikia wamekamatwa huku, wamekamatwa kule, wamezalilishwa huku wakiwa katika kazi zao za utumishi wa umma.
Mheshimiwa, nashukuru sana.
Nashukuru. Labda nimalize tu kwa jambo moja la mwisho. Kuna watu wanajaribu kufanya propaganda kwamba sisi tuna dhamira ya kudharau mahakama, kwamba hiki ni chama kisichoheshimu utawala wa sheria, kinadharau mahakama. Hizi ni propaganda. Ukweli ni kwamba sisi tunaheshimu sana mahakama. Ndio maana hata kwenye mswada wa mahakama tulikuwa mstari wa mbele sana kutetea mahakama kuliko chama kingine chochote na wabunge wengine wowote. Ila hatukubaliani na mambo mawili. Kwanza, hatukubaliani pale ambapo ndani ya chombo hicho cha mahakama ambacho tunakiheshimu akatokea mtu mmoja akatenda kinyume na misingi, kinyume na haki, awe ni hakimu awe ni jaji, tutasema kwa sababu tunaheshimu mahakama, lakini ili kuisafisha mahakama tutaweka wazi vile wale ambao hawatendi haki zinazostahili. Lakini la pili, pamoja na kwamba tunaheshimu mahakama na tuko tayari kukosoa wale ambao kwenye mahakama watakwenda kinyume na hayo, vile vile tunataka mahakama yetu itazame mambo kwa upana wake, izitazame sheria kwa upana wake katika usimamizi wa haki ili isaidie, kwa sababu yenyewe ndio muhimili wa kusimamia haki, ndio kimbilio la wanyonge. Sasa kimbilio la wanyonge linaposhiriki kwenye kuwadhalilisha viongozi wa upinzani, na yenyewe inatufanya tujiulize maswali mengi sana kuhusu mahakama. Kwa hiyo naamini jaji mkuu, naamini jaji kiongozi, na wao watachukua hatua zinazostahili kwa hatua zao, kwa sababu wakili wetu kule Arusha amewasilisha maelezo ya kina namna gani taratibu zilikiukwa katika swala zima la utoaji wa amri ya kukamatwa kwa Mheshimiwa Mbowe, na naamini kwamba atakapofikishwa mahakamani haraka sana watamwachia na ataendelea na dhamana yake na ataendelea na utumishi wa umma. Mambo ya kisheria yaendelee kisheria, lakini mambo ya kibunge tuachiwe tuendelee na mambo ya kibunge ili tuendelee kuwatumikia wananchi vizuri zaidi.
Nashukuru.